G G G G G G San Man Dojo Hinefie Domokaya Fellow. Yeah. Majani ya bustani, majani ya bustani, nikupe, nikupe mpenzi, yeah. Nikupe, nikupe, nikupe nini uridhike, yeah. Nikupe. Yeah baba, this is hip hop banjo moja verse tatu, piga kodi mbili tuachie moja.
Nak nak.
Wamandavaku wazee wa hip hop banjo ndani ya nyumba, Mandojo na Domokaya, na leo ndo tuko hapa kwa ajili yako.
Eh baba.
Sema na kankamulie maji ya machungwa na kiu koma.
Eh baba.
Wenye kuchamba wima wamezaliwa wanasema.
Nak nak.
Baba, nikuongeze ni?
Yes. Ongeza.
Ah, twende bana.
Ah, poa sana. Sijasikia Fero.
Yeah.
Siku yenu inaitwaje?
Yeah, crew yetu inaitwa Wamandavaku.
Mwandavaku.
Yes.
Ilitokana na nini jina?
Wamandavaku ina maana ya watu wajanja wajanja. Yaani watu ambao jina lilitokea kwenye treni. Unajua kanda ya kati watu wengi wanajua kuhusiana na hilo jina la Wamandavaku. Sababu Wamandavaku ni wale wanaopanda treni bila kukata tiketi, wao na mizigo yao, wafanya biashara kwenye treni. Lakini sisi tulilitumia hili kwa sababu tulishapitia huko, hasa mimi nishapitia huko kwenye Umandavaku na nini. Kwa hiyo tulipokutana na mwenzangu Domokaya, kwa hiyo tukaona kwamba hili jina ni zuri, linaweza likatufaa, lakini kwa maana ya ujanja ujanja. Ila sio ule ujanja sasa mbaya, lakini ni ujanja mzuri sasa.
Piga zile una.
Baba, Wamandavaku.
Okay, fresh sana.
Baba.
Tuanze na Mandojo. Asili yako hasa, wewe ni mzaliwa wa wapi na ulizaliwa lini?
Yeah, mimi asili yangu babangu ni mtu wa Musoma, asili yake ni Mkuria, lakini mama yangu mimi ni Mjaruo, lakini naye ni huko kwa Musoma, Kenya Kenya, ukanda huo huo.
Kanda huo huo.
Kwa hiyo mimi nilizaliwa miaka 1978, na ndio hivyo mpaka leo hii nashukuru Mungu kwa umri huu.
Hii story.
Yeah, 78, yes.
178. Domo vipi? Tulia, nimesema mstaarabu sana bro.
Safi, mambo vipi? Mimi eh? Sana.
Domokaya Fero.
Yeah baba.
Baba.
Brother, ulizaliwa wapi na ilikuwa lini?
Mimi nimezaliwa mwaka 1983.
Mtoto mdogo tu. Uko na bro?
Na niko na huyu brother hapa. Na nimezaliwa Dar es Salaam hapa hapa hospitali ya Aga Khan. Na primary yote nimesoma hapa hapa shule moja inaitwa Nanasifi hapo Kinondoni kule. Na sekondari nimesoma Arusha.
Sekondari.
Kwa nimekaa Arusha pia
Kwa O level au A level?
kwa O level.
Ilikuwa ni mwaka gani umehitimu?
Sababu nimehamia Arusha 99 kuanza miaka 2000 tuseme.
Ah, okay. Ndojo vipi kuhusu elimu ya sekondari na?
Yeah, mimi nilisoma sehemu moja panaitwa Manyoni Singida. Nilisoma form 1 mpaka form 4, sekondari moja inaitwa Mwanzi Sekondari, iko pale Manyoni. Lakini nikaenda form 5 na form 6 nikasoma Dodoma. Sekondari moja inaitwa Jamhuri. Pale nilisoma nikamaliza form 6. Baada ya kumaliza hapo sasa ndo nikaenda Arusha, ambapo huko sasa ndo tukakutana na Bigala sasa Domokaya Fero. Baba.
Jina ni Domokaya ila kitani wananiita Digala.
Baba.
Na kwa elimu yako baada ya pale uliingia chuo na nini na nini? Kimbia.
Sikuendelea na chuo. Sikuendelea na chuo.
Domo vipi?
Mimi niliingia chuo hiki cha Bongo Fleva cha muziki na nashukuru nilihitimu stashahada yangu ya kwanza 2003 baada ya kuachia wimbo wa Nikupe Nini kwa bwana P Funk pale.
Baba.
Lakini darasani sikuenda chuo cha darasani kile.
Na mlipiga kiteolojia sio?
Yeah, tulipiga kitalojia bwana.
Muziki ulianza lini? Ndio.
Mimi muziki nilianza kuanzia niko shule, niko form 1 kipindi hiyo. Tulikuwa na kundi letu linaitwa Mighty Melody Brothers, Na tulikuwa tunafanya muziki wa gospel, na huko ndo nilipojifunzia kupiga magita, kupiga instrument, kuimba. Tulikuwa na wanangu kama 7 hivi au 8 ambao tulikuwa tunafanya nao, tunajiita Mighty Melody. Kwa hiyo ilikuwa ndo mwanzo wangu wa muziki, tukafanya album kama 2 hivi.
Mwaka gani mlifanya hapa?
Ilikuwa ni miaka, albamu ya kwanza tulifanya ilikuwa inaitwa Usitugonganishe, ilikuwa ni mwaka 96, 97. Hiyo tulifanya gospel hiyo, lakini hiyo ndio ilikuwa safari yangu ya muziki kuanzia huko. Ndio. Kwa hiyo baada ya hapo ndo tukaendelea sasa na muziki ikaendelea.
Kulikuwa kuna ngoma gani kwenye album ambayo
Kwenye album kulikuwa kuna ngoma inaitwa Usitugonganishe. Album yenyewe ilikuwa inaitwa ya sana, niliimba na magita pia.
uliimba pia? Can you song hiyo kitu bro?
Album ilikuwa inaitwa Usitugonganishe, hiyo ya kwanza kabisa tulifanya na Mighty Melody Brothers, ilikuwa na nyimbo 12. Umeona kulikuwa kuna nyimbo nyingi, Usitugonganishe yenyewe, sijui zilikuwa nyingi ni za gospel.
Verse ambayo ulipita kwenye ile gospel.
Ziko nyingi. Yaani
Tupe tu kibare kidogo.
unajua unanifukulia yaani da, unanifukulia yani huko yani.
Ambacho ulipita tusikie kwamba Mandojo alipitaje kwenye gospel.
Yaani unajua kama kwa watu ambao wanajua au walishafuatilia kitambo hicho, hasa kwa kanda zile za Singida, Manyoni wapi, walikuwa wanatujua sana Mighty Melody Brothers.
Ngoma Sawa.
Tulikuwa tunafanya vizuri sana.
Tunaongelea generation ambayo ilipo na hii ambayo ipo sasa hivi.
Yeah.
Tunamjua Domo na Dojo kwenye Bongo Flava, hususan kwenye hip hop band kama mnavyosema wenyewe.
Yeah. Yeah. Ndio.
So ukiwaambia watu kwamba umetoka kwenye gospel, wanatamani pia hicho kizazi ambacho kipo sasa hivi kusikia ulipita vipi
Kwenye gospel. Yeah, naweza nikapita, zipo nyimbo nyingi.
kidogo tu tusikie.
Zipo nyingi. Jamaa hata nifukulie vitu vya kitambo sana.
Wewe unamfanyia mwenzio anafikiria vitu vya kitambo sana.
Kidogo tusikie bro.
Sasa ndugu yangu, gospel zipo nyingi.
Lolote jambo kwako wewe
Au si?
Pigie maana kila aliyehitimu hulingana na mwalimu,
tupitishe.
Yeah. Bwana Yesu yeye anasema,
nasema
mwanafunzi hampiti mwalimu wake, wala mtumwa hampiti bwana wake.
bwana wake
Yampasa mwanafunzi kuwa kama mwalimu na mtumwa kuwa kama bwana wake.
kuwa kama
Maana kila aliyehitimu hulingana na mwalimu,
kila aliyehitimu hulingana na mwalimu,
maana kila aliyehitimu hulingana na mwalimu.
aliyehitimu hulingana na mwalimu. Cheche.
Baba, vitu kama hivyo, gospel ziko nyingi.
Yes.
Yaani tunaweza tukaimba hapa mpaka kesho.
Hongera sana. Kumbuka hii ni Bongo Project, unaweza kutupata kupitia YouTube channel yetu, lakini pia kwa wewe mwingine unaweza kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii ikiwa ni Facebook, Instagram pamoja na TikTok kwa jina hilo hilo la Bongo Project.
Yeah.
Mimi ni Bavuga JR, niko na Mandojo na Domokaya siku hii ya leo tukiwa nyumbani kwa Swahili Blues Band Kinondoni. Kama unavyoona magitaa yatapigwa sana hapa na muda mfupi umetoka kutoa vyombo vilikuwepo hapa cheki na kufanya mazoezi yao. So turudi kwa Domo. Ilikuwaje ukaingia kwenye muziki?
Mimi mziki kwanza alianza kufanya kaka yangu anaitwa David. David ni watatu kuzaliwa, kaka yangu kabisa wa tumbo moja, ambaye sasa hivi yeye ni producer yuko Arusha, ambaye alikuwa anaitwa David Wabak au DW. Walikuwa na kundi lao moja linaitwa Black Gangsters hapa mitaa ya studio Kinondoni hapa. Na kundi hilo kwa pamoja na Mnyama TID, ndio TID anachana sana. So walikuwa click moja na mazoezi mara nyingi walikuwa wanafanyia nyumbani. So wakiwa wanajirekodi, wakiwa wanafanya mazoezi yao, mimi nimetoka kucheza mipira udogoni, unajua. Nikikuta pale wana flow, napenda tu jinsi ambavyo ile mtiririko watu wanavyofanya maneno. Sasa ndo nenda nitaogaoga, nikitoka nikiingia chumbani kule, unajua tunalala chumba kimoja na brother kwa sababu ni double decker zipo kule. Unajua maisha yale ya National House. So mashairi yake kibao kila sehemu kumezagaa mashairi. Kwa hiyo ilikuwa kwangu kama ubwete, nikawa tu najiokotea naiba sometime nachomoa katikati pale. Nyingine verse unakutana nazo nusu. Nakumbuka nilipita na ile verse ya Dear Mama nikameza zile verse. Kipindi hiyo hata Kiingereza chenyewe bado sijui chochote. Lakini nilikuwa napenda tu kukalili na nikawa naweza kuflow. So from there, baada ya hapo nilihamia Arusha. Mama alipata kazi Arusha huko, tukahamia Arusha.
Lakini kaka yeye alibaki huku kipindi hiyo. Sasa kule michezo tena mambo ya mipira na nini kule tena yameshakuwa amesharudi nyuma. Ndio nimeenda kuanza form 1. Kwa kutoka nje, kwanza kutoka nje ya gate unakutana na miti na migomba na nini, sehemu ambayo tulikuwa tunakaa mitaa ya Kimandolu. Kwa hiyo nikawa ile michezo mingine mingine ambayo nilikopo nayo tena Dar es Salaam tena ikawa imeisha. Ndani ya geti tu kutoka nini ile. Kwa hiyo nikaanza kujifunza kuandika mwenyewe. Nikagundua bwana kuna kitu nilijifunza nikiwa kwa sababu nimejifunza nikiwa mdogo dogo sana. Kwa hiyo nika improvise, nikaanza kuandika mwenyewe. Nakumbuka verse zangu za mwanzo zilikuwa mbaya sana, zilijaa matusi kwa sababu tulikuwa tunaandika Kiingereza. Kwa hiyo tulikuwa tunaamini the F word ndo kila kitu kwenye zile verse, unajua. Na baadaye nikaendelea kuzidi kujitafuta nikajipata. Kwa hiyo nikawa sasa nilipoanza kufanya Viswahili nilijipata haraka. Na ndo ilipokuja neno la Domokaya likaja likaninasa hapo. Nikagundua kumbe mimi nina maneno mengi sana kwenye maandishi. So from there nikaendelea kufanya mpaka sasa.
Ngoma yako ya kwanza unakumbuka ilikuwa ni ngoma gani?
Kwa maana ya tangu naanza mziki au tangu nimeanza kurekodi.
Tangu unaanza muziki. Acha tangu unaanza muziki sasa wewe.
Tulikuwa tuna mangoma ya kudiss, ma diss tracks, unajua hip hop tena. Ma diss track.
Ngoma ya kwanza ilikupeleka studio.
Yanipeleka studio. Kuna wimbo mmoja bana.
Kwanza ngoma ikaenda studio. Yaani hii nimerekodi.
Ai, ya iloenda.
Au ulianza kurekodi kwamba hii ndio ngoma.
Mimi ngoja nikwambie mwanangu, mimi nimeshawahi kufanyiwa interview nikiwa form 2. Form 2 nimefanyaga interview na television fulani, I mean na radio fulani Arusha. Na radio kubwa. Nikiwa form 2 tulirekodi wimbo mmoja hapo studio zinaitwa Zanselian kwa hawa jamaa wa X-Plasters wakina Jisan. Nishawahi kurekodi na rafiki yangu mmoja anaitwa Furaha Haleluya. Huyo Furaha Haleluya ndo alonifanya nikakutana na Mandojo, kwa sababu alipokuwa anaishi Furaha ndo Mandojo alikuwa anaishi. So nilikuwa nikimpitia Furaha Haleluya, nilikuwa nasoma naye na ndo nilikuwa nafanya naye game kwa mara ya kwanza.
Domo, mimi bado nahitaji kujua ngoma ya kwanza wewe.
Ndo nakwenda huko sasa. Hiyo ngoma tulirekodi sio kali, siwezi haisingetoboa ile, ila sisi kwa kipindi ile tulionekana ni noma kwa sauti zetu. Na tukapewa interview kwenye redio nini kubwa.
Unakumbuka mashairi yake?
Sitaki kuyakumbuka. Haikuwa kali.
Mimi ninayo, naomba ni play.
Ila kuna mangoma kama nitakupa tu ngoma mingine. Na mangoma kama sikia.
Mimi ni play mimi.
Na ngoma kama acha unoko wewe. Wewe ushakusikia Bob Marley ana ngoma mbaya eti kwamba hii ndio alikuwa anaanza sasa hivi. Sasa hivi hapa sasa hivi tukajipata. Wewe unatakiwa uanzie pale nilipoanzia mimi, nikupe na kuendelea. Pale ndo nimejipata.
Sasa sitoka kwenye historia bro. Kwa sababu ile ngoma mimi niko nayo.
Sasa unataka ipi? Ipi sasa?
Niliipata ngoma ya kwanza ambayo nilienda kurekodi.
Taja. Taja.
Mimi kutaja ni ruhusu tu nikiguse kitu.
Kwanza taja nijue ndio yenyewe, naweza nikakukatalia.
Mimi sina
Na mangoma kibao nimerekodi ma studio zamani.
fresh ngoma ambayo ulianza sasa kwenda.
Nikupe nini?
Ulipiga na ukaanza kwenda. Ilikuwa ni Nikupe Nini?
Nikupe nini ambayo tumefanya na Mandojo?
Ukiwa na Mandojo. Ilikuwa mwaka gani mnafanya ile ngoma?
Nikupe Nini tumefanya mwaka 2003. Tulifanya pale Bongo Records chini ya producer Majani. Kwa kweli kipindi hiyo tukuanzia tulipokutana na Domokaya, kiu yetu kubwa ilikuwa ni kufanya ngoma na Majani.
Okay.
Sababu kipindi kile kiukweli Majani alikuwa anafanya vizuri sana. Kwa hiyo kama alivyosema Domokaya, Arusha kulikuwa kuna studio zilikuwepo ndogo ndogo za kina Jisan na kina nani, lakini sisi tuligoma kabisa kufanya ngoma pale kwa sababu tulikuwa tunaamini kabisa hizi ngoma zetu ni kubwa, na tulikuwa tunamuomba Mungu sana kufanya ngoma na P-Funk Majani. Na kwa bahati nzuri P-Funk Majani alikuja Arusha kipindi fulani, alikuja na Juma Nature, alikuja kwenye uzinduzi wa albamu ya Juma Nature ya Ugali ile. Kwa hiyo sisi kwetu ilikuwa ndo fursa ya kuonana na Majani kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo baada ya kukutana naye Majani alitukubali kwa alivyotusikiliza, kwa sababu walikuwa watu wengi pale wakina Juma Nature wakina nani, walivyotusikiliza kwa kweli Majani alitukubali sana na akaamua kutupa mashavu sasa ya kuja huku Dar es Salaam kuja kufanya ngoma yetu ya kwanza ambayo ndo Nikupe Nini sasa, ambayo ilitutambulisha kama Mandojo na Domokaya kwenye game ya Bongo Flava.
Nikupe Nini kwenye game ya Bongo Flava.
Yes.
Tena tukifahamu kwamba bana machaliwa chuga.
Yeah, kabisa.
Yaani hata kusema kuna mtu ni mgoni kati yenu wala hata ijulikani. Si unaelewa hilo swala.
Kabisa.
Ndugu Mgoni huko hapa.
Na ndugu Mgogo hapo.
Wala hakujua kuna mgogo kati yenu, wala hakuna mkuja.
Si ndio sisi hapa.
Bana chaliwa chuga hapa.
Kabisa.
Bana, lakini kiukweli sisi bana tumekujaza tu.
Kabisa.
Sisi sio basi wagoni wala wagogo.
Hamna
Akaamua tu
Sisi tumekujaza
mgoni wala mgogo.
kuna mtu kutoka Tarime hapa na nini?
wewe. Sisi tumekujaza wewe. Mimi ni Mnyamwezi.
Original.
Huyu Mnyamwezi.
Wewe Mnyamwezi.
Mimi sio Mnyamwezi, mimi ni Mnyamwezi.
Mnyamwezi.
Ah, Mnyamwezi. Mbona unakasirika? Nikupe nini bro, una tukumbushe ile nikupe nini ya kwako.
Nikupe nini? Nakumbuka ndo kipindi nafahamiana na jamaa hapa. Nikutana na jamaa, sijai kutegemea kuona kijana awe anapiga banjo kwa mida kwa kipindi kile, alafu aimbi gospel, anaimba nyimbo kawaida, nyimbo zetu yani, unanielewa eh? So nilivutiwa, nikamapproach, nikamsogelea, tukaongea naye, akanifahamu na mimi kwa sababu mimi ni mtundu wa maneno, nikachapa maneno yangu, akasikia, akaona hey, udogo naye katokea wapi, kashushwa nini? So kila mtu alimkonka mwenzie kwa namna moja au nyingine, then tukazipiganisha zile talenti zetu pale.
Yeah.
Nakumbuka wimbo wa kwanza tuliwahi kutunga pamoja ndio ulikuwa huo Nikupe Nini, tulianza kufanya pamoja, na hata tulipokuja kurekodi tulifanya huo huo, na ndo wimbo ambao tulihaso sana mpaka kufanikiwa kurekodi, kwa sababu ndo kipindi ambao tuliibiwa dundo nini, rangi ya bagia ile tunaosemaga, wakapiga jinzi wakaiba hela, ndo
Ndio.
Vingunguti.
kipindi ambao tunaenda kuja kurekodi wimbo wa Nikupe Nini. So ni wimbo ambao una historia kwa sababu ndo wimbo pia uliotutambulisha kwenye game na wimbo uliotufanya mpaka leo tunatambulika kama Mandojo na Domokaya.
Basi mbarikini mtazamaji wa Bongo Project kidogo kwa nikupe nini.
G G G G G G San Man Dojo Hinefie Domokaya Fellow. Yeah. Majani ya bustani, majani ya bustani,
Nikupe, nikupe nini mpenzi?
nikupe, yeah.
Nikupe, nikupe
Nikupe nini ulizike, nikupe, nikupe nini ya,
yeah. Nikupe, nikupe nini yani? Nikupe, nikupe baby,
nikupe, nikupe, ama nikupe moyo wangu bue, ama nikupe nafsi yangu kue, ama nikupe vidani vya dhahabu baby, hamna shaka utapata, wende kwa kule, hamna shaka utapata, wende kwa kule, ujue na kupenda,
usumbue, yeah. Uichukue, yeah. Lakini singependa uende kwa lakini singependa uende penzi,
ujue na kupenda,
uye
ujue na kupenda,
penzi,
ujue na kupenda. Mapenzi kuvumilia sio kuyumba, wadai una mimba kweli ngachia kamba, ngesubiri Mola ngenipa dembomba, ngempata kibibi au nyava samba, ngechagua tuishi tano tuishi shamba, lakini ninge
wachochea nguo kejua mapema chagua tuishi na sana chia kamba, tukutane tena kajiji la makamba, Mandojo naomba penzi, nikupe, nikupe nini mpenzi, nikupe, nikupe nini ulizike, nikupe, nikupe nini yani, nikupe, nikupe baby,
tukutane tena. Knock knock, nikupe ya wapambe wala usitamani, uzidi kunitia mi moyoni, tuzidi kupendana. Sia sikusubiri kumwaga saa kipenzi uzame kwangu mswazi, timba kizazi jeuri maitemelo ni klasi kazi, seki cha kusimu tija kwanza zako yuskati, ushasahau fadhila bibieni nakuta unasema staki, mangapi nimekuseva takudundwa nusu kudanja, nikikumbuka wanalia alafu natuliziana ni sister kusifika kitabia upungufu unaongea, sikuwahi kumnusikuzia naomba lazi hataki nikosea, kanagazabisha zaidi alipojieleza na mimba, anavimbisha kitumbo nielewe ndani anakinda, kutunza ikwa noma kilichokera kunipa homa, kankamulia maji ya machungwa na kiu koma.
kwangu mswazi tija kwanza zako juu ganja
Haya mwezi wa 10 wa 11 umo kwenye kona, wa 12 umetinga nadai mwanangu unanuna, sini kastukia nilikuwa nahudumia tambala na bado nimekolea hesabu hizo sasa, nikupe nini ulizike, ni mkong'oto au malazi?
nadai mwanangu nanuna
Fanye mali penzi la jifunza adabu mpenzi, nikupe
eti nikupe, nini baby, nikupe, nikupe nini ulizike,
ya wapambe wala usitamani, uzidi kunitia mi moyoni,
nikupe baby.
Ngoma ikaenda mjini wa
tuzidi kupendana.
Goma la Manzese likaenda mjini kabisa kabisa.
P-Funk katoa Arusha mpaka mjini Dar es Salaam. Lakini kwenye safari hiyo Tukakumbana na misukosuko kibao, wazee, oh, dundo limeenda mara nini, tukasema fresh, sisi tuna taswira, tutampata tu kwenye taswira, tutayaongea haya yote
Yes. Kabisa kabisa kabisa.
Kwenye niaje tuliongea.
kwenye niaje.
Yeah.
Yes.
Watu wakaenda, lakini kabla hatujafika huku kote, Mandojo ni nani hasa jina lake la asili?
Mandojo jina langu kamili kabisa la vitambulisho naitwa Joseph Francis Michael Ongoso.
Nosa.
Kwa hiyo mimi ni Bwana Joseph.
Fresh. Na wakati huo Domo ni
Yes.
Mimi naitwa Bwana Precious Juma Nkoma.
wala huwezi kumfikiria yani katika jinsi ambavyo anajiita kama ni Bwana Precious.
Yeah. Yeah.
Yes.
Fresh, hiyo ilikuwa ni ngoma ya kwanza, Nikupe Nini Mpenzi, ambao mlifanya kama sijui tuseme ni crew yenu sasa, sijui tuseme hii ni bendi yenu,
Yeah. Vyote
Vyote tu.
tuiteje, kama crew, sio?
vyote vyote kwa vyote. Sisi crew letu Mandojo na Domokaya.
Mandojo na Domokaya, ngoma ya kwanza
Yeah.
Bwana, kundi lenu linaitwaje?
Nikupe Nini.
Mandojo na Domokaya.
Tunaitwa Mandojo na Domokaya. Bendi yenu inaitwaje?
Mandojo
Mandojo na Domokaya.
Mandojo na Domokaya.
wakiwa na P-Funk ukaweza kufanya Nikupe Nini.
Yes.
Ilikuwa ni mwaka gani?
Ilikuwa ni mwaka 2003. Ngoma tulitengeneza mwaka 2003. Yes. Na nafikiri ilitoka huo mwaka 2003 mwishoni mwishoni.
Okay, na tunaweza tukasema kwamba mwanzo mlikuwa mnafanya muziki kwa mapenzi, sio kwa moyo kwamba sisi tunapenda hiki kitu, lakini baada ya kufanya Nikupe Nini nadhani ikaanza kuleta vitu sasa, sio?
Kabisa. Kabisa.
Naweza nikasema kwamba hii ni turning point yenu kwenye muziki kuelekea kwenye mafanikio sasa ya muziki, kutoka kwenye passion kuwafanya biashara ama kufanya kazi.
Yeah. Kabisa. Kabisa.
Kabisa kabisa. Hii ilikuwa ni kabisa kama unavyosema ni passion, kwa sababu unajua mziki sisi tulianza, lakini tulikuwa tunaamini kabisa tuna kipaji na tuliamini kabisa hichi kipaji kinaweza kikatupa kitu pia. Na tulishukuru pia kwa ngoma yetu ya kwanza tulivyoitoa moja kwa moja ilianza kutupa mafanikio ya angalau hata kupata kipato kidogo kupitia mziki.
Okay.
Nakumbuka show yetu ya kwanza kabisa tulifanya ilikuwepo, kulikuwa kuna uzinduzi nafikiri wa album ilikuwa ya Banana Zorro, Q Chief na Papi Kocha, kitu kama hicho, ilikuwa wanajiita Wafalme Watatu.
Sawa.
Ilifanyika pale Movenpick, kitu kama hicho nafikiri. Ile nafikiri ndio ilikuwa show yetu ya kwanza kufanya, kuchukua mkwanja.
Kama Mandojo na Domo.
Kwa hiyo Nikupe ilifungua milango, angalau tukaanza kupata vichenchi vidogo vidogo, angalau ingawa sio kikubwa kiasi hicho, yani kiasi kwamba labda, lakini of course tulipata angalau tulikuwa tuna hela kubadilisha nguo na nini ilikuwepo. Kwa hiyo safari ya muziki ilianzia hapo. Baada ya hapo yakaendelea mawe juu ya mawe, mpaka albamu nzima ya Taswira ilipokamilika. Yes.
Taswira ilikuwa ina ngoma ngapi?
Taswira ilikuwa na ngoma 8. Kulikuwa kuna Nikupe Nini, lakini pia kulikuwa kuna Wanoknok, kulikuwa kuna Niaje, kulikuwa kuna Taswira yenyewe, kulikuwa kuna Muziki Chacha, kulikuwa kuna nyimbo inaitwa Fani Yangu, alafu kulikuwa kuna Mama Mwenye Nyumba, na pia kulikuwa kuna Ni Hukumu Mola. Hizo nyimbo zilikuwepo kwenye albamu ya Taswira. Baada ya hapo tuliendelea na single single zingine ambazo zilifuata, ndo kama Dingi hizo, Miziko Yai na zingine.
Amesema muziki yake.
Yes. Goma lako pendwa hilo.
Domo, kwenye Taswira ndio ilikuwa album, sio?
Naam.
Ya kwanza ambao Nikupe Nini ilikuwa ndani.
Ndio. Ndio.
Mlifanya na nane nane mle ndani collaborate.
Kolabo mle tulifanya na Mama Kaprinyo Kabane Sovinho, Commando Lady Jaydee, kwenye Wanoknok, lakini pia kuna Adlibs alipiga kwenye wimbo wa Mama Mwenye Nyumba, rafiki yetu kabisa yule wa dhahabu.
Yep.
Alafu kuna Inspector Aaron Babu kutoka Gangwe Mobu alitisha kwenye upande wa Taswira ambao wimbo ulibeba jina la album.
Yes. Sawa sawa.
Alafu pia kuna Likuchemwa linani Likonongo Bwana Juma Nature saa Kiroboto mwenyewe kwenye upande wa wimbo wa Niaje ambao mle tunaongea na mgoni na mgogo pale mwenzangu. Umeelewa bwana?
Dawanzuko wenyu.
Kwa hiyo kuna collab hizo tatu mle kwenye ile album.
Okay, ilikuwaje mkaweza kuwapata wale watu kirahisi na mkafanya birthday? Nakumbuka Inspector Juma Jide walikuwa moto pia wakati wani, kwamba sio watu ambao unaweza kuwapatikia wakati wewe ndio umeanza muziki, sio?
Ndio. Kweli ina
Ilikuwaje kwa ilikuwa rahisi kuwapata?
Unajua ukiwa una kitu watu wanaona, watu wanaojua nao wanaona. Nadhani nao waliona pia future yetu ilikuwa ni nzuri, kwa maana ya hata wao walivutiwa, walitamani kufanya kitu kwenye muziki wetu. Kwa maana hata ukiangalia wimbo wetu wa kwanza mpaka unapata nafasi ya kurekodi kwa P-Funk ni kutokana na kupitia Juma Nature huyo huyo. Ni baada ya kumwimbia, tuko naye kwenye room yake, tulivyoenda kwenye ile hoteli ambayo walifikia, ndo P-Funk alikuja pale kumfuata Juma, ndo tukamnasa tukamwambia bana, sikia, wasikilize hawa. So unaweza kuona tulianzia huko, hata tulikuwa tunatamani pia kufanya naye kwa sababu alikuwa ni mkubwa sana na hadi sasa hivi ni msanii mkubwa. So bao la kwanza au tuseme channel ya kwanza ilianzia pale kwenye chumba cha Juma Nature. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi sisi kuomba bana, tunaomba tufanye na katika hii, tunaomba tufanye na wewe hii hapa. Hakuna shida, nyinyi tu mkiwa tayari tunaua wanangu. Kwa hiyo support ya Nature haijawahi kuwepo ndogo, yani support full kabisa. Na Lady Jaydee naweza nikasema ilikuwa rahisi pia kwa upande wetu kwa sababu alipenda sana, anapenda sana muziki wetu, anapenda sana yetu kama ambavyo tunamkubali sana sisi. Lakini ilikuwa rahisi kwetu kwa sababu Gardner Jabash kipindi kile alikuwa yuko naye na ndo alikuwa kama management yetu, tuko chini ya management. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi hivyo kwa sababu hata tulikuwa tuko studio, tuko mara nyingi tuko naye, hata kama nyimbo ambayo hatujafanya naye anakuwepo pale kwa support au kuwepo around kutushauri na nini. Na ndo watu ambao walitufundisha kwamba kuna soko, unajua kuna Wahindi wanauza hizi nyimbo, inabidi mjue hii na hii, unajua.
Oya, kwani
Kuna Inspector Haruni naye alkadhalika, akati tunamwimbia Juma Nature wimbo wa Nikupe Nini mara ya kwanza kwenye gita, anatuona mara ya kwanza, alimpigia Inspector Haruni simu, mbe msikiliza hawa wanangu wa Arusha hawa. Babu alikula nikupe kwenye simu, akasema njoeni tupige kazi wanangu.
Kwenye simu
Kwa naye ilikuwa ni rahisi kwetu kwa sababu naye alipenda ile sound yetu na akaona inashabiana sana na sound ambayo wanafanya wao, so hata walivyoingia ili fit sana. Hatujawahi kujutia kuwaweka kwenye zile collab kabisa. Walizifanya zikawa kubwa.
Fresh kwenye hiyo hiyo kwenye kufanya hiyo collab na watu wengine mkafanya kazi zikaenda.
Yes.
Tuseme tu ukweli kwamba albamu ya Taswira iliweka kwenye taswira fulani pia kwenye sura ya Bongo Flava, sio? Kwa sababu ilikuja na muziki wenu fulani tofauti, japokuwa kuna kaladha fulani kwa anafanana na Feruzi namna fulani.
kabisa.
Yaani unajua sisi uimbaji wetu sisi mara nyingi utatufananisha na kila mtu. Wengine wanasemaga tunafanana na Juma Nature, wengine wanasema tunafanana na Feruzi, utasema na nani na nani. Lakini sisi tunaamini tuna style ya tofauti sana. Kwa sababu baba tunaimba kwenye minor chords na watu wengi wanaimba kwenye minor chords. Kwa hiyo sio vitu vya ajabu kuta watu wanaimba kwenye key moja, lakini kufanana, me I doubt that. Naamini Feruzi akiimba hapa na sisi tukaimba hapa, sound itakuwa ni hivi tofauti.
Kabisa.
Sisi tunasikia moja.
Nalazimishia tu. Sometimes sikio linaweza likakudanganya. Unaweza ukarekodi wimbo studio ukaona kali, alafu kesho kaja kuisikia unaona mbona jana nilikuwa na vibe nayo ile kama imekataa.
Alafu kumbe sio kawaida.
Ndio wewe sikio lako linaweza kuwa limekudanganya tu sometime. Kawaida yani inatokea.
Maokoto vipi yalikuwa kwenye taswira?
Makoto kiukweli tuliokota, japo ndo kama nilivyosema mwanzo kwamba maokoto hayakuwa makubwa kiasi hicho, kwa sababu ukiangalia hata system yenyewe ya uuzaji kwa kipindi kile kiukweli ilikuwa sio rafiki, kwa sababu Muhindi anakuambia bwana njoo na muhuri wako uje utagonga kopi zako hapa ili ujue ni kopi ngapi, lakini ukitoka nje tu ya geti hapo kuna mchonga muhuri pale pale Kariakoo kwa Wahindi.
Ya kugonga vimehuri.
Sasa kiukweli ilikuwa ni ngumu jinsi ya kumanage kazi yetu, na master unamwachia na
Alafu master mnamwachia.
Kila kitu anamaliza yeye.
sisi yani vyote anamaliza yeye, kwa sababu hata kwenda kwenye kuduplicate huko hizo tape nini, sisi hatupo.
Yeye anakuambia tu njoo chukua kopi.
Sisi tunaenda pale tu bwana, safari njooni mchukue kopi ya 3,000, 5,000, elfu ngapi. Kwa hiyo tulikuwa tunachukua kwa mtindo wa kidogo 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 kidogo, na ndio maana inakuwa ni ngumu hata kuniuliza swali la leo hii albamu ya Taswira iliuza kopi ngapi, inakuwa ni ngumu sana kuelezea kwa sababu ya vitu kama hivyo. Yaani ilikuwepo mfumo haujakaa vizuri wa uuzaji, tofauti na sasa hivi unavyoona kila kitu kinakuwa kiko wazi kwamba watu wakistream wakifanyaje, unaona. Kwa hiyo mauzo yetu tulipata, ila hayakuwa kwa kiasi kikubwa kama albamu yenyewe ilivyokuwa kubwa, kwa sababu nafikiri ukiongelea album bora kabisa za Bongo Flava ambazo zimewahi kutokea Tanzania, katika hiyo tano bora huwezi kuikosa hiyo Taswira. Yes.
Okay.
Baba.
Kutokea hapo sasa tukapata album nyingine au hatukuwa na album tena?